Yanga leo itakuwa ugenini kucheza na Coastal Union, lakini rekodi za timu hizo kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga zinaonyesha kwamba kila timu imechukua pointi sawa tangu mwaka 2011 2012. Lakini Yanga inaongoza ligi kwa pointi 53, wanatoka kwenye uwanja huo wakiwa na kiburi kwa madai kwamba hawajawahi kupoteza dhidi ya Coastal mwezi Februari, kwani mara ya mwisho walishinda bao 1-0. Coastal ambao wana pointi 28 wakishikilia nafasi ya 7 dhidi ya Yanga wameshinda mara mbili na sare moja, huku Yanga takwimu zao zikiwa hivyo hivyo. Lakini msimu huu wanaenda kukutana wakiwa na mabadiliko katika vikosi vyao ambavyo mara ya mwisho walikutana kwenye uwanja huo msimu mwaka 2015 2016 kabla ya Coastal Union kushuka daraja. Kongo Mwinyi Zahera wa Yanga anasema malengo yetu kama kawaida ni kuona tunashinda kila mchezo, na hilo nawaeleza wachezaji wangu kila siku, hakuna timu ya kudharau. Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda anasema Yanga sio timu ya kudharau, wako vizuri na wana kikosi bora, hatuwezi kuwadharau, lakini sisi tunahitaji kuondoka na ushindi wa pointi 3. Kiungo mshambuliaji wa Coastal Union Athman Idi Chuji amesema tunaiheshimu Yanga Sports Club, kwanza ni timu yenye wachezaji wazuri na wazoefu, lakini lazima kitaeleweka tu. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.